Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa sita na mwaka ni huu wa 2026, na leo ni siku yetu ya 76 ya maombi yetu haya ya siku 210 au maombi ya miezi 7. Maombi haya yanahusu kuwaombea au kuomba kwa ajili ya kuinuliwa kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni nani? Ni yeyote ambaye anajihusisha na kazi ya Mungu. Sisi wote hapa ni watu wa Mungu, lakini tukija kwenye utumishi yawezekana tukatofautiana. Mwingine ni mtumishi wa Mungu kwa utoaji wa sadaka, mwingine kwa usafi kanisani, mwingine huwa tunamtuma enda sijui wapi Dodoma, fanya kazi hii na ile. Yaani kazi unayofanya kwa Mungu ambacho Mungu anafaidika, wewe ni mtumishi. Lakini mtu wa Mungu ambaye hafanyi kazi ya Mungu yoyote, huyo hata kwenye kuinuliwa Mungu hawezi kumuinua. Haleluya. Sasa kwa sababu tunaombea watu hawa, pia lazima kuna mambo niyaseme ili pia aweze kuwasaidia. Haleluya. Naomba nianze na kutangaza jambo la kwanza. Watu wa Mungu mlioko Tanzania au watumishi wa Mungu tulioko Tanzania, especially Afrika yote hii, hebu tuwe makini kwenye maeneo ya kula kula, tuwe makini sana. Siku hizi watu wanawekewa sumu, kuna sumu hata pia tumekaa hapa, kuna mmoja wetu pia amewekewa sumu, hajui imewekwa wapi, hajui ni wapi, lakini yuko mmoja wetu, simuongee majina hapa, amewekewa sumu. Nimekuja kujua siku ya jana kwamba huyu mtu kinachomsumbua kumbe ni kuna poison, kuna sumu. Haleluya! Unapomshika Mungu katika roho na ukweli, sawa, na ibilisi akiwa yupo anapambana na watu, wewe lazima uishi. Kwa nini? Kwa tahadhari. Sio kila mgahawa unaouona uingie ukale tu, alafu huo mgahawa ukiangalia una ugomvi na huyo anayepika hapo, na unaingia unakula hapo, au una ugomvi na baba yake au na mama yake, na ikiwa sumu baadaye unakuja kufa. Sio kila baa ni ya kwenda kukaa na kunywa pombe zako, kunywa sijui soda zako. Hapana, mchague, chague. Pia sio kila maduka ya kwenda kununua bidhaa, mtawekewa sumu mfe. Na kabisa nawaambia mchague mpaka maduka ya mitaani, muangalie. Kuna maduka ya mitaani, bora upande gari uende wapi? Kule juu, uende mbali ukachukue bidhaa. Sio watu mahali kuna ugomvi ugomvi, watu kuna nini nani, usinunue kitu hapo, utawekewa sumu ufe. Maana niliwaambia mmoja wapo kati ya njia za uchawi huwa wanatumia nini? Wanazuia matunda ya Mungu yasitendeke mahali. Wanazuiaje? Kila njia wanatumia wazuie. Hata sumu pia unawekewa sumu inakuondoa taratibu tu, wewe hujui. Unashtuka baada ya miaka mitano miwili ndio unashtuka, mbona naumwa hiki, mbona nasikia moyo, mbona nasikia hivi, unajua hivi ni kawaida. Kumbe ulishalishwa siku nyingi sana huko. Kwa hiyo mimi niwaambie watu wa Mungu mlioko Tanzania, kuweni makini sana, kuweni makini sana, kuweni makini sana, tena hasa wale ambao kidogo mna uongozi kwenye jamii zenu, kwenye nchi yenu, muwe sana makini. Bwana asifiwe sana, haleluya. Sawa. Jambo la pili, nafikiri kuanzia wiki hii nimeona tutaanza pia kutafsiri haya mafundisho yetu kwa lugha mbalimbali. Kuna mtu amenitumia, ameniwezesha, amenipa kama nini ni application, ingawa ni ya kulipia, ambayo inaweza kutafsiri lugha nyingi. Wale ambao nafikiri mna namba yangu ya simu, kuna kavideo nimeweka huko kufanya majaribio kule Instagram, nafikiri hata TikTok nimeweka video za majaribio tu kuona kama zinafaa. Kwa hiyo tutaanza pia kutafsiri hizi mafundisho yetu kule wapi Kilimanjaro mute, taanza kutafsiri lugha mbalimbali kwa maana ya Kiingereza, tafsiri pia na Kifaransa, nafikiri pia hata na nini Kireno pia. Tunaangalia mataifa yale ambayo yamemshika Kristo, ndio tuanze kufundisha vizuri kwa watu wajue maneno ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiona tunafanya hivyo pia ni gharama hizo. Hizo application zinalipiwa, sio bure. Kama hiyo ambayo nimechukua Na kwa mwaka unalipia 700,000, 800,000 kama na nusu hivi, ni gharama hizo. Lakini lengo ni nini? Ni watu wengi. Unajua ukisema injili kwa mataifa alafu kila siku nahubiri tu hapa Tanzania au nahubiri Kiswahili tu, Kiswahili tu, maana yake ambao tunawafikia si Waswahili peke yao. Lakini tukianza kwenda na Kiportugal, French, tukaenda na nini sijui Kijapani, tukaenda na Kiarabu, maana yake tunagusa mataifa yote. Niko Tanzania, ni Mswahili, lugha ya Kiswahili, lakini inagusa watu wote. Kwa hiyo ni gharama hizo. Kwa hiyo muendelee pia wale ambao pia mna mapenzi mema na huduma hii ya Kristo na mnampenda Mungu, basi muendelee pia kuchangia kwa ajili ya kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Haleluya. Ili hata ile siku ya mwisho Bwana akikuuliza kule duniani ulifanya nini, sema tu nilichangia ile huduma. Unajua nilichangia hawa Waarabu wakamjua Mungu. Nilichangia hawa Brazil wakamjua Mungu. Haleluya. Sawa. Haya, leo ni Jumapili, pia tutakuwa na ushiriki wa meza ya Bwana kwa wale ambao tuna ubatizo ule wa maji mengi kwenye audio, video, YouTube. Kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Sawa, nifundishe kwa ufupi sana alafu huwa nikiona mgeni au wageni lazima tuingie kwenye unabii. Haleluya.
Amen.
Sawa, vyanzo vya utakatifu. Hapo nimeandika vyanzo na asili ya utakatifu, lakini leo sitaongelea asili, nitaongelea vyanzo tu. Vyanzo vya utakatifu. Utakatifu unaanzia wapi? Yaani nikasema chochote kinaweza kuwa kitakatifu. Mtu anaweza akawa mtakatifu, roho inaweza ikawa takatifu. Nasikia Roho Mtakatifu. Eneo linaweza likawa takatifu. Musa anaambiwa vua viatu vyako, mahali hapo ni patakatifu kama nini. Maeneo kuna mpaka majina matakatifu. Nasikia jina Yesu, majina takatifu. Kuna mpaka kazi takatifu. Kwa hiyo chochote kinaweza kuwa kitakatifu, lakini ili mtu wa Mungu Mkristo aweze kufanikiwa lazima awe mtakatifu. Ili ndoa yako iweze kuwa na mafanikio, sikiliza we mama, baba, kuwa mtakatifu kwenye hiyo ndoa inafanikiwa. Ukitaka familia yako, watoto wako na mipango ya familia iende vizuri na ifanikiwe, cha kufanya ni nini? Utakatifu. Bwana asifiwe sana. Jana tuliangalia matokeo ya utakatifu, nikasema tokeo la kwanza la utakatifu au mtu aliye mtakatifu lazima afanye miujiza, maana utakatifu huleta miujiza. Ndoa yako inakusumbua kwa sababu wewe ni mtakatifu, kuna muujiza lazima utokee au utaufanya kwenye hiyo ndoa, na itaka sawasawa. Hali yako ya uchumi ni mbaya, huna pesa, hali ni ngumu, wanakudai kodi ya nyumba, haujui pesa unatoa wapi, wanakudai ada za watoto, unatoa wapi pesa? Ukiwa mtakatifu, kuna muujiza utakuja hapo wa fedha, lazima uje, lazima uje, lazima uje, kwa sababu kinacholeta muujiza nini? Takatifu. Ni maandiko kabisa yapo. Wale ambao jana mlikuwepo, maandiko yale tuliyasoma. Ya pili nikasema tokeo la pili la utakatifu ni uongozi. Kinachoongoza watu nini? Takatifu. Jana nikwambia hivi, ukiona uongozi wa nchi yenu umeharibika, shida haina hao viongozi, shida ni utakatifu kwa hao viongozi. Ukiona raia ndio wanaongoza nchi, yaani raia ndio wanaongoza viongozi, ujue raia ndio watakatifu, viongozi sio watakatifu. Ukiona kiongozi anatoa tamko alafu hakuna mtu hata mmoja anayetii, ujue huyo kiongozi sio mtakatifu. Lakini kiongozi akitoa tamko alafu watu wakafuata, ujue kabisa kiongozi huyo ni nini? Takatifu, kwa sababu utakatifu huongoza. Ukiona hata wewe pia huwezi kuongoza familia yako, watoto wanakushinda.
Watoto wanakushinda, mke anakushinda, familia inakushinda, kwa sababu wewe sio mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tokeo la pili nikamwambia ni ukombozi. Mahali penye utakatifu huwa kuna ukombozi. Ukombozi hauletwi na mtu ambaye sio mtakatifu. Yaani nikasema ni tetemeko au hofu au woga au wasiwasi. Mahali penye utakatifu watu lazima wawe na hofu ya hilo jambo. Haleluya. Sasa hebu nisomee Kutoka 15 mstari wa 11. Narudia tu kwa kifupi, alafu nije kwenye vyanzo hapa, tuingie kwenye meza ya Bwana, tuende kwenye unabii. Soma.
Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe?
E Bwana, Katika e Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ehe.
Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu,
Huyo Mungu ni mtukufu katika, yaani ukisikia nafikiri walimu najua hapa, ukisema katika in katika, kwamba ni ndani, utukufu ndani ya utakatifu. Utakatifu ni nini? Endelea, anaelezea hapo.
mwenye kuogopwa katika sifa zake,
Mwenye kuogopwa katika sifa zake, maana yake kwenye utakatifu kunakuwa na kuogopwa katika sifa. Ehe.
mfanya maajabu,
Mfanya maajabu.
uliyenyosha mkono wako wa kuume, nchi ikameza.
Lugha rahisi, jana nikawaambia utakatifu nini? Ni chochote chenye sifa ya kuogopwa na kufanya maajabu, yaani kuogopwa na kufanya maajabu. Utakatifu ni mtu mwenye sifa ya kufanya maajabu, ni mtu mwenye sifa hii, kuogopwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anafanya miujiza. Maajabu maana yake ni muujiza. Nisikia vizuri?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtakatifu kwa tafsiri ya kitabu cha Kutoka, tafsiri ya Musa ambaye ameandika kitabu hiki cha Kutoka 15:11. Mtakatifu ni mtu ambaye anafanya maajabu, alafu watu wanatetemeka, wanaogopa, hofu ya Mungu inawajaa watu. Kwa nini? Kwa sababu kuna ajabu limetokea. Ndio maana mitume wote mtafutie ambaye hajafanya muujiza, mtafutie nabii yoyote ambaye hajafanya muujiza, mtafutie. Ukristo ni miracle, miujiza. Achaneni na hawa wachungaji ambao wanalinda madhehebu. Mtu wa Mungu wa kweli, cha kwanza anajengwa kwenye muujiza. Nakwambia tunamfuata Mungu kwa sababu gani? Kuna muujiza aliutenda, ndio maana tunafuata. Mtu hapa asikudanganye. Utakatifu ni kuishi kwenye muujiza wako, muujiza wangu wa ndoa, wa familia, wa afya, wa uchumi, ule muujiza ndio naishi pale. Huo ndio nini? Utakatifu huo. Nashika neno la nini? La muujiza. Nashika neno la Mungu kwenye ule muujiza. Huu muujiza unasemaje? Muujiza huu wasema hivi, niishi hivi, naishi hivyo hivyo. Maana ule muujiza unaniambia, muujiza wa afya wananiambia hivi, bwana, kuanzia leo hii usile kitimoto, sawa, sili, wengine hata wale. Lakini muujiza wangu mimi unadai kwamba ili huu muujiza udumu na kudumu na kudumu, nisile kitimoto, kwa sili, wengine wale. Muujiza wangu wasema hivi, nisinywe pombe, wengine wanywe, ila mimi ili dumu na huu muujiza, pombe nisinywe, kwa hiyo sinywi. Utakatifu huo. Sema nyie mmefundishwa vibaya, mmefundishwa vibaya. Acha dhambi, mtu hawezi kuacha dhambi kama hamna muujiza, maana anatakiwa aishi kwenye ule muujiza. Mapasta wengi hawajui kufanya miracle, ndio maana wanakimbia hapo. Na nisikia vizuri eh? Kwa hiyo watu wataongozwa na nini? Na nini? Na muujiza, utakatifu, sifa. Okay. Mtumishi unajua sawa, mwangalieni Musa amepiga Misri kwa balaa ngapi? 10, mapigo 10 mfululizo, 10 10. Wana wa Israeli wote wakapata hapo nyuma, tuko tayari, twende tupeleke Kanaani, twende. Hivi hivyo wasingeenda.
Wasingeenda. Farao anakubali kuachia Waisraeli. Kwa nini? Kaona matukio yale, miujiza ile, fimbo kuwa nyoka, mto kuwa damu. Ameona nchi imejaa chawa, ameona. Nanisikia vizuri eh? Na wewe pia ukitaka kufanikiwa, tenda nini? Muujiza. Tenda muujiza. Wautoa wapi? Kuwa na sifa. Sifa. Beba sifa za Mungu zile, zibebe, utaona tu muujiza lazima uje. Huwezi kulala njaa wewe eti uwe mtakatifu afu unalala njaa, haiwezekani. Eti huyu mtu mtakatifu alafu eti ndoa inamsumbua kweli kweli? Ah, mtumishi, unajua wife ananisumbua. Wewe sio mtakatifu, ndio maana nikikwambia kwenye ndoa kaa hivi, kaa hivyo hivyo, utaona muujiza lazima uje, wife ananyooka. Ndio, mtumishi, unajua mume wangu, husband, wewe sio mtakatifu. Tunakwambia hivi, kwenye ndoa kaa hivi, utaona muujiza lazima upate. Yaani huyo husband lazima muujiza upate, anyooke. Nakwambia mtumishi, wanangu, unajua hawasikii, hawaelewi kabisa. Nakwambia wewe, sifa za muujiza, kaa hapa, kaa hivi, utaona tu hawa watoto wanapata muujiza, wananyooka, kwa sababu kinachowaongoza watu, kinachowakomboa watu nini? Ni muujiza ambao unakuja kwa sifa. Hebu nafikiri wale watu 5,000 wale wanaume wale ambao waliamua kumfuata Yesu, unafikiri ni rahisi? Sio rahisi. Kuna muujiza wa samaki na mkate. Bwana asifiwe sana. Haya, twende tuangalie vyanzo vya utakatifu. Utakatifu unaanziaga wapi? Waefeso sura ya 4, nisomee mstari wa 23. Waefeso sura ya 4 mstari wa 23. Soma tu. Soma.
Na mfanywe wapya katika roho
Anasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
ya nia zenu,
Kumbe watu wanatakiwa wafanye kuwa wapya wa roho pamoja na nia zao. Ehe.
Mkavae utu mpya
Anasema mkauvae utu mpya
ulioumbwa kwa namna ya Mungu
ulioumbwa, yani huo utu upya umeumbwa kwa namna ya Mungu, katika haki na utakatifu wa kweli.
katika haki na utakatifu wa kweli.
Kwa kumbe hili vazi, huu utu upya upo katika nini? Katika utakatifu, yaani umeumbwa kwa namna ya haki na utakatifu. Kumbe utakatifu unaanzia wapi? Kuvaa utu upya. Nataka niwe mtakatifu ili maisha yangu yaende na uvaa utu upya na kuwa mpya. Huwezi fanya muujiza una maisha ya kale. Huwezi kuwa mtu wa miujiza alafu unaishi kama wengine. Huwezi kuwa nani yule Abednego, Shadrach, Meshach na Abednego wanaingia kwenye moto alafu hawaungui. Njoo angalia wale watu ni wapya, hawaishi kama Wakaldayo, wanaishi kama Mungu alivyosema. Sikia wanangu, ishini hivi, miujiza mtatenda. Watawachukua hawa, wataweza kwenye shimo, hamtaungua. Kwa nini? Wana sifa zipi za kuogopwa? Wametoa wapi? Kwa Mungu. Haleluya! Yaani lazima uvae utu upya. Ndio maana sisi hapa Wakristo, mtu lazima tumbatize tena kwa maji mengi, sio yale ya hapa mengi. Baada ya hapo tunamvalisha utu upya kwenye nia yake, roho yake, mwili wake, maisha, uchumi, kila kitu tunampa kipya. Nanisikia vizuri?
Amen.
Ndio maisha yako hayaendi kwa sababu gani? Wewe bado una utu wa zamani. Sisi wengine sawa, tumezaliwa huko ni Wachaga, wengine ni Wazigua, lakini tulipoamua kuvaa utu upya, tumeacha Uchaga, tumeacha Uzigua, tumevaa utu upya wa Yesu, tumeacha huko, tumeacha Utanzania. Ni kweli nimeacha Utanzania, nimeshika utu upya wa Yesu, nimeshika huo. Wewe mwenzangu bado una Utanzania wa, wa tabia za Kitanzania, ndio wewe ni Mkenya, una tabia za Kikenya Kenya.
Tabia za Kiuganda, za Kisouth Africa, kufukuza watu. Haleluya! Ndio una tabia za kikwenu, yaani wewe bado una utu ule wa zamani, ule wa asili, ule wa asili ya nchi yako, ule wa asili wa taifa lako, lazima uuvue, alafu chukua wa Mungu sasa, alafu uone, lazima ufanye miujiza. Bwana asifiwe sana. Huu utu mpya unauvaaje? Hebu nenda mstari wa 25.
Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila
Huu ni mfano tu ametoa, anasema uvueni uongo, alafu
Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
mkaseme kweli kila mtu na hapa anawaambia watu wa Efeso, nyinyi hamwezi fanya miujiza kwa sababu gani? Mmevaa uongo. Uvueni huo uongo sasa, alafu mwanze upya, mwanze kufanya mapya, mtaona. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Unataka kuwa mtakatifu, vaa utu upya. Haya, twende kwenye Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Asema Bwana Mungu.
Asema Bwana Mungu. No, Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Sawa.
Asema Bwana Mwenyezi.
Asema Bwana Mwenyezi,
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Kumcha Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chanzo cha pili cha utakatifu ni kumcha Mungu, uchaji au utumishi. Utakatifu unaanza na kuvaa utu upya na kumtumikia Mungu, kuanza kufanya kazi za Mungu. Ndio maana ukitaka mtu sasa hivi hapa awe mtakatifu, aingie kazini, umuingize kazini. Ukitaka nyumba ya mtu iwe takatifu, mwekee hapo nje madhabahu, mwekee madhabahu hapo nje, hapo ianze, utaona tu hawa watu watake wasitake, lazima wawe nani? Takatifu, lazima, aidha kwa viwango vya chini, vya kati au vya juu, lazima. Ukitaka familia yako paingie utakatifu, ingiza ibada hapo. Ambia mke wako na watoto, kila jioni tunaomba, tunasali, kila jioni sala, njooni kaeni hapa, haya azeni tuombe, Baba kwa damu, muone. Unaingia wenyewe tu. Kwa nini? Utakatifu unaanzia kwenye nini? Kwenye uchaji, yaani kwenye utumishi. Lakini familia nzima hamna hata mmoja ambaye ni mtumishi, hamjui kutoa sadaka, hamjui kuomba, hamjui kutumika, hamna kitu hapo. Haleluya!
Amen.
Haya, malizia Wathesalonike wa kwanza sura ya 3:13. Malizia Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Soma.
Apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu,
Katika utakatifu mbele za Mungu.
mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake
Pamoja na watakatifu wote.
wote.
Anakuja Bwana Yesu pamoja na nani? Na watakatifu. Kumbe watakatifu wanaambatana na Bwana wao. Watakatifu wanaambatana na Yesu. Utakatifu unaanza na kuambatana na aliye mkuu. Nikianza kuambatana na Yesu, automatiki lazima niwe mtakatifu. Ukianza kuambatana na watumishi wa Mungu, automatiki tu lazima uwe mtakatifu. Ukianza kuambatana na wachawi, lazima tu uwe mchawi. Ndio, yaani ukitaka Uwe mtakatifu, uanze kufanya mambo haya manne haya, ufanye miujiza, ujiongoze au uongoze, ukomboe, ambatana na wenye hizi sifa, utaona lazima. Wale ambao wake zenu wameharibika, angalia wameambatana na nani, utaona. Wale ambao waume zenu wameharibikiwa, kaangalie nani wameambatana nao, utaona. Wale ambao wake zenu wako sawasawa, wamenyoka, hawana mawaa, angalia waliokuwa nao, aje, angalia tu, utaona, utaona tu, kwa sababu utakatifu ni ambatano, ni ambatano. Watoto wako wameharibika, we angalia tu wako na nani? Kuna bwana wa machafuko ako nao. Na nisikia vizuri mimi ndio maana huwezi ambatana na mimi eti alafu ukawa vile vile. Yaani kuna namna fulani kama hutabadilika, yani hutaelewana kabisa. Kuna jinsi fulani huwezi ambatana na mimi, yaani si tu kuambatana na mimi, hata pia kukaa hapa kanisani kuna namna hutakaa, sababu kuna jinsi mimi nipo kwa namna gani za utakatifu, kuna jinsi nipo, kuna jinsi nitakaa kwa namna ya utakatifu fulani, nitakaa hivyo. Sasa wewe ukitaka nianze, unajua wewe rafiki yangu, wewe ndugu yangu, we hatutaenda, utaishia kunichukia tu. Haleluya! Mnanisikia vizuri? Utakatifu unaweza na nini? Na ambatano la Yesu na nani? Mnanisikia vizuri? Wewe ambaye kama wewe sio mwasherati, sio mzinzi, sawa eh? Katafute bwana wa uzinzi, anza kutembea naye, utaona. Yaani mtafute rafiki yako ambaye yeye ni bwana la uzinzi, bwana la uasherati, kawe rafiki yake, utaona tu mwezi wa kwanza, wa pili, nao unavianza. Wewe sio mbea, wewe sio mbea, sio mkuda mkuda, sio huna. Katafute bwana la umbea, kaa nalo, utaona tu mwezi huu mmoja nao unaanza umbea hapo hapo. Tafuta ni bwana la ukuda, si ndio? Kaa nalo tu, kaa nalo, kaa nalo, utaona tu mwezi wa kwanza, wa pili, na unaanza. Wewe sio mtu wa matusi, haujui kutukana, haujui kusengenya. Tafuta bwana la masengenyo, tafuta bwana la matusi, kaa nalo, utaona tu. Huna muda mrefu na wewe unakuwa mtakatifu katika matusi, unaanza kufanya miujiza ya matusi, yaani unatoa tusi ambalo watu wakisikia masikio yanawasha. Amesema nini huyu mtu? Muujiza huo wa matusi. Kuna watu wanajua kutukana nyinyi ya mji. Anaweza akatoa tusi hapa, nyinyi mkashangaa. Hey, ndio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utakatifu unasema nini? Kwenye ambatano. Ni hivyo hivyo pia kwenye mafanikio, uchumi, afya, ndoa, unaambatana na nani? Haleluya. Haya, malizia, nenda hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 4 hapo hapo Thesalonike wa kwanza, enda sura ya 4 sasa pale. Sura ya 4 mstari wa 4, malizia hapo.
Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika
Kila mmoja wenu ajue kuweza
mwili wake katika
mwili wake katika nini?
Utakatifu na heshima.
Na heshima. Uwezo, kuuweza mwili. Kuna watu miili yao inawaendesha, hawajui kucontrol miili yao, hawajui, hawajui. Haleluya.
Amen.
Sawa, acha niishie hapo kwa leo, lakini lugha rahisi, ili uwe mtakatifu, vaa utu upya, yaani badilika sasa, chukua mambo mapya, watu wapya, marafiki mapya wapya, mafundisho pia mapya. Wewe kwenye YouTube kuja kunisikiliza, anza. Yaani mimi kabisa usikilize mafundisho yangu video 2 au 3, lazima uguswe, lazima. Lazima. Mimi video zangu zina mguso, yaani ukikaa tu hivi ukasikiliza mara lazima uchange, lazima.
Haleluya.
Amen.
Sawa, tutaomba leo Bwana akupe utakatifu, akuvishe utu upya, uwe mcha Mungu, lakini pia akupe ambatano. Leo tunashiriki meza ya Bwana. Naomba nizungumze hapa tahadhari na maelekezo ya kushiriki meza ya Bwana. Kuna watumishi wengine huko wanasababisha nini mnaingia kwenye hatia. Haya mambo ya madhabahu yana utaratibu wake, mkiyakosea tu madhara yapo. Na kabisa Biblia imesema kuhusu meza ya Bwana. Hatushiriki meza ya Bwana kwa sababu tunaiga dhehebu fulani au dini fulani, kwa sababu kuna kitu tunakipokea kwa kushiriki hii meza ya Bwana. Paulo ametoa tahadhari hapa. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa, hebu anzia mstari wa 27 ndio.
Basi kila aulaye mkate
Anasema basi kila aulaye mkate huu
na kukinywa kikombe hicho cha Bwana
na kukinywa kikombe cha Bwana, umesikia, isivyo stahili.
isivyo stahili,
Kwa hiyo kumbe kuna watu wanakula mkate na kunywa divai isivyo stahili. Nini matokeo yake? Nisoma, endelea.
Amejipatia hatia
Amejipatia hatia kwenye nini?
Ya mwili na damu ya Bwana.
Ya mwili na damu ya Bwana. Kwa hiyo ukinywa hii vitu isivyostahili, unajiwekea hatia kwenye mwili wako na damu ya kwako. Mwili kabisa, mwili huu na damu ndani yako. Hebu endelea tu, endelea tu.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Lakini mtu ajihoji mwenyewe. Yaani hapa sisi watumishi hatukulazimishi, jihoji mwenyewe. Ehe.
na hivyo ule mkate na kukinywa kikombe.
Ndiyo.
Maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Maana alaye na kunywa, cha kwanza hatia ambayo anaipata kwenye mwili. Yaani mtu ambaye anashiriki isivyostahili, cha kwanza anaingia hatiani. Ipi? Kwenye mwili na damu. Kwa namna gani? Anasema hukumu inaamka. Nini ambacho kinahukumiwa?
Kwa kutokupapanua mwili, ule mwili.
Soma. Ehe. Mwili unaanza kukosa kujipambanua, mapigo yanashuka kwenye huo mwili, mapigo inaanza kuteremka kwenye mwili. Kasema Paulo hapa, endelea.
Kwa sababu hiyo wapo wengi wenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadha wamelala.
Ehe. Ehe. Na dhaifu, Ehe. Wamelala. Umeona madhaifu hayo yanaingia, mwili unaanza kukosa nini? Kwa sababu mambo haya ni ya kiroho, mambo haya ni haleluya, ni ya kiroho. Kuna ndugu mmoja aisee anaumiza watu huyo, lakini watu wajui, tatizo watu wajui neno. Anashirikisha watu meza ya Bwana mpaka watoto, mpaka watoto, mpaka watoto ambao hawana ubatizo huo maji mengi, hawana. Kwa sababu hii meza ni ishara, hii ni ishara ya mguso wa mwili na damu, ni alama unawekewa ya mtu ambaye tayari na yeye ana alama za mwili, yani ya ubatizo, amezamishwa, ana alama hizo. Kwa wachawi wanajua, wachawi na waganga wanajua kwa nini wanapiga chale, kwa nini mtu anapiga chale chale, kwa nini? Ili nini? Kupata damu inawekwa alama, yani mwili huu unatiwa alama ili mapepo yakija yajue katika hawa huyu miliki yangu. Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanachukua nini? Damu ya nini ile? Ya hiyo hiyo, nisome hapa. Na nini yale nini? Majani nini yale? Majani ya ni viazi vile, sio viazi, kama viazi nini, kama viazi vitamu hivi. Wanachukua changanya na hiyo damu kwenye njia panda, wanaweka pale kwa nywele ya mtu au alama ya mtu. Huyo mtu akipita hapo anapata ajali. Ni kitu cha kiroho kinafanywa ili mtu apate ajali. Wanachukua ishara ya kitu chake, aidha ni nywele au ni kucha au ni ngozi, yani wanachukua na damu ya hiyo na majani yale wanachanganya, wanamwagia pale kwenye barabara pale, kapita hapo uone, kapita hapo uone ajali pa. Kama una gari unapinduka, una pikipiki hivyo.
Ni alama za nini? Za hizo za kichawi. Sisi za Mungu, alama ya kwanza ya mwili wa mtu lazima azamishwe, yani mtu aogeshwe. So, okay, sio kuoga, lazima uzamishwe wote hivi, alafu utoke hivi kwa ibada, yani uombee kwa ibada. Tuko yani hayo maji yaombewe, alafu tukuombee kwa ibada, tukuzamishe hii utoke, tayari mwili kwa una alama zake. Kwa ukija kushiriki hiki kitu, hizi ishara na nafanya kazi. Sasa wewe mwenzangu, hujabatizwa maji mengi, hujazamishwa, alafu unashiriki, we, ngoja mziki utaona mziki, lugha ya mtaani, mziki utauona. Wale ambao pia mmesali kule Catholics, si ndio? Mnajua, mnajua eh? Si mnajua eh? Wale ambao huwa wanashiriki bila utaratibu, si mnaonaga eh? Nyinyi au hamjakaa hamna kule mkate ule mnaoshiriki ule, wale ambao wanaenda nje ya utaratibu, si mnaona wanakuwaje? Si mnawaonaga au hamjui? Bwana asifiwe sana. Endelea kusoma.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu,
Lakini kama tungepambana hizi nafsi zetu
tusingehukumiwa.
Tusingehukumiwa. Kama tungejihoji kwamba mimi sio inavyostahili hii hukumu ya madhaifu ya mwanadamu, nisingehukumiwa. Endelea. Hapa naongea kwa faida ya hawa wachungaji na hawa manabii hawa mitume ambao wanafanya hizi ibada za madhabahu kwa ajili ya kufurahisha watu au watu waridhike kwamba leo Bwana amewahudumia. Kumbe hatuendi hivyo. Hey. Haya, sawa. Hii meza inashirikiwa eneo gani? Huko mstari ngapi? Ah, malizia, malizia, malizia.
Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana.
Ehe. Haya, naenda mstari, hebu panda juu pale, nenda mstari wa 20. Ndio eneo ambalo unapaswa kushiriki meza ya Bwana. Kuna watu hapa wanasema, mtumishi, mbona kuna watu wa video, mbona wasipande gari wakaja Arusha? Kuna watu wa audio, mbona wasipande mabasi wakaja? Yani kuwa na siku moja mkutane wote. Kabisa hapa imesema maeneo ya kusema, soma.
Basi mkutanikapo pamoja,
Anasema cha kwanza, basi mnapokuwa pamoja, soma, mnapokutana pamoja, soma.
Mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana,
Ndio. Ehe, haiwezekani. Ehe, ndio.
kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula, hata huyo ana njaa na huyo amelewa.
Kwa maana katika kule kula, Hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Namna je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Hamna nyumba ya kulia na kulea na kunywea. Hebu rudia vizuri, hamna nyumba ya
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
za kulia na kunywea. Kwa hiyo kuwe na nyumba ya kulia na kunywea. Ehe.
Na mnalidharau kanisa la Mungu.
Uko ngapi hapo? Sana hapo.
Naendelea na 22 haijaisha.
Ehe. Endelea. Endelea.
Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatahayarisha hao wasio na kitu?
Ehe. Yaani hapa anasema hivi, kila mtu ana chakula chake. Sawa eh? Lakini chakula hiki lazima kwenye nyumba ya kulia na kunywea. Na si tu nyumba, kuwe na nini? Na kusanyiko, kanisa, kusanyiko. Lakini endelea, nenda 23.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilivyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate.
Sawa. Haya, hama hapo, nenda mstari wa 33. Nenda mstari wa 33. Hapa sasa anaongelea umbali. Soma.
Kwa maana hiyo, ndugu zangu,
Ehe.
mkutanikapo mpate kula, mngojeane.
Mngojeane.
Mngojeane. Ukifika wakati mngojeane. Ndio maana tunaweka Jumapili kwa kila wiki mara moja tunangojeana. Kila mtu ana chakula chake na mkate wake na divai yake, lakini tungojeane ili tushiriki kwa pamoja, kwa mwezi mara moja, kwa mwaka mara mbili, au kila wiki mara moja. Yaani tunangojeana, tushiriki wote, sio kila mtu kivyake, tunangojeana. Ehe.
Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake,
Mtu akiwa na njaa ale nyumbani kwake,
apate kukutanika kwa hukumu.
kwa hukumu. Umeona eh? Kuna wengine sasa wana njaa, yaani njaa ndio hii ya kushiriki hii. Kwa hiyo anasema kila mtu akae wapi? Nyumbani kwake. Wale ambao sasa wako mbali, kaa nyumbani kwako na mkate wako, lakini kwa time iliyo moja. Malizia.
Na hayo yaliyosalia nijapo nitayatengeneza.
Bwana asifiwe sana. Nafikiri hapo tumeelewana eh? Haleluya. Tumeelewana vizuri eh? Haya, funga macho yako, sema asante Yesu kwa kunigusa.
Asante Yesu kwa Mungu.
Asante Yesu kwa upendeleo wako.
Asante upendeleo.
Baba, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watu wako siku ya leo. Bwana, ukaguse kila mmoja aliyoko mahali hapa kwa nguvu zako na uweza wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, gusa kila mmoja aliyoko mahali hapa, mfalme wa amani, gusa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu naomba usimame, simama. Haleluya, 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 haleluya. Funga macho yako vizuri, funga macho. Haleluya, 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 haleluya. Funga macho yako vizuri, mikono yako miwili nyosha juu. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, nami ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kujua na kutokujua. Ninaomba Bwana Yesu unitakase, nioshe kwa damu yako, nikawe safi. Ee Bwana Yesu, nifanye siku ya leo kuwa mtakatifu. Utakatifu wako ukaingie ndani yangu, ukaingie ndani yangu, roho ya miujiza, roho ya uongozi, roho ya ukombozi, roho ya utawala wako e Mungu ukaingie ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema najitenganisha na madhaifu yote na magonjwa yote na umasikini wote na dhiki zote, najitenganisha sasa kwa jina la Yesu. Najitenganisha na balaa zote za ulimwengu kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba, kila mmoja hapo ulipo, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Jitenganishe na kila balaa, kila dhiki, jitenganishe Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Siku ya leo tuko mahali hapa pale mwambani, tunajitenganisha sasa na kila balaa na kila mikosi na kila nuksi na kila magonjwa na kila dhiki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho za vifo, roho za mauti zikuachie kwa damu ya Yesu, zikuachie kwa damu ya Yesu. Sema nakataa kifo kwa damu ya Yesu, nakataa vifo kwa njia ya sumu, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya magonjwa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa njia ya ajali ninakataa kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba, kila mmoja kataa, kataa vifo, ondoa, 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 ondoa katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Vifo, mauti kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya ajali, kwa njia ya sumu, kwa njia ya mauaji, nakataa na kuondoa kwenye nchi ya Tanzania, kwenye kanisa hili, kwa huyu mama, huyu baba, huyu kijana, nakataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana, ninakataa vifo kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba. Mantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Manshantorianda rabasika, sema e Bwana Yesu, nipe hatua mpya katika maisha yangu, nikapige hatua kwenye familia, kwa watoto wangu tukapige hatua kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ile hatua
Katika uchumi nikapige hatua kwa jina la Yesu. Katika pesa nikapige hatua kwa jina la Yesu. Katika afya nikapiga hatua kwa jina la Yesu. Omba hatua, omba hatua, omba hatua, omba hatua. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Anasema kwamba kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu, na kwa moyo mtu uamini na kupata haki. Unapoomba unakiri ya kwamba Bwana akupe hatua. Omba, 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 omba. Bwana akupe hatua, akupe hatua. Bwana akupe hatua, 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 hatua katika uchumi, katika pesa, katika afya, katika ibada, katika imani, katika utumishi wako. Bwana akupe hatua, akupe hatua, akupe hatua. Rama santurianda rabasika. Bwana nipe hatua, Bwana nipe hatua, nipe hatua, nipe hatua, nipe hatua kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, katika uchumi, katika afya, kwenye kanisa. Bwana tupe hatua, tupe hatua, tupe hatua. Rika manturianda rabasika. Bwana achilia hatua, achilia hatua Bwana. Kando rianda rabasika. Pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea, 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 pokea.
Yako niongoze nipige hatua
Ye mantorianda rabasika katika damu ya Yesu Kristo.
Bwana, nikapate kiwango kingine katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Asante Bwana Yesu kwa uweza wako. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Bwana, washike mkono watu wako, wauone uso wako katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Naomba ukae, alafu funga macho yako. Kule kwenye video, basi andaa ile meza, andaa ile meza, mtaibariki, alafu utakwenda kushiriki. Funga macho yako vizuri kwa ajili ya kubariki hii meza ya Bwana hapa, na kisha baada ya hapo tuweze kushiriki. Haleluya. Rekamanto rianda rabasika. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26 anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Kule kwenye video naomba ushike mkate, shika mkate wako vizuri. Kwenye audio pia YouTube, shika mkate wako vizuri na mkono wako wa kulia, alafu yes, alafu funga macho yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mkate huu ambao Bwana tumeshika mikononi mwetu, Bwana tunaposhiriki wakati huu, Bwana ukaachilie uzima ndani yetu, tukaupokea uzima ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Huyu baba, huyu mama, huyu kijana, huyu mzee, huyu mtumishi anaposhiriki huu mwili wako Kristo, Bwana ukafanya uzima ndani yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye video na audio YouTube unaweza ukashiriki huo mkate. Manturianda rabasika. Naomba ushike kikombe, ushike hiyo divai katika jina la Yesu Kristo. Alafu funga macho yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila matokeo, kila pando la dhambi, kila laana, kila mauti ambayo imekuja kwa njia ya makosa, kwa njia ya dhambi, Bwana Yesu, kwa ishara hii nafuta kwa mamlaka ambazo umeweka ndani yangu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta laana, nafuta magonjwa, nafuta vifo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, kila ambaye atashiriki sasa, Bwana ukamfungue kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye audio, video, YouTube, shiriki hiyo damu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya watu wa Arusha, kwa ajili ya mkate huu, e Bwana. Bwana, achilia uzima ndani yetu. Bwana, achilia uweza wako ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Mkate huu unapoingia ndani yetu, ukafanye uponyaji, ukafanye uzima, ukafanye uhai katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kwa ajili ya kikombe hiki, Bwana Yesu, kila ambaye atashiriki mahali hapa, Bwana ukafute maagano yote ya dhambi, maagano ya maanguko, maagano ya kuzimu yakafutike, laana, mikosi ikafutike katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu, amen.
Basi tutaanzia kule nyuma. Wewe ambaye ume ubatizo wa maji mengi, tutaanzia kule nyuma, tutamalizia huku mbele. Naomba kwanza tufungue kitabu cha Tenzi namba ile ya 100 ngapi? 144. Yes. Tenzi namba 144 mbele naendelea, tuanzie kule nyuma. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana. Naomba uje hapa. E Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe, sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. E Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipa. E Bwana, e Bwana, uniinue kwa nisimame, nipande milima yote. E Bwana, ni nisikae duniani asumbukapo shetani, natazamia ya milele, nitafika daima. E Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima. E Bwana, unipa. E Bwana, e Bwana, kwa imani nisimame, ni E Bwana, unipa. Funga macho yako. Sante Bwana Yesu kwa nguvu zako, sante Bwana Yesu kwa uweza wako, sante Bwana Yesu kwa ajili ya meza hii ambayo tumeshiriki mahali hapa. Bwana ututie nguvu, Bwana utuwezeshe, tutembee katika utakatifu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Huyu binti yako hana ubatizo wa maji mengi bado? Haleluya. Sasa ulikuwa unasogea wapi sasa? Haya, ambao hatuna ubatizo wa maji mengi, mkono juu nikuone. Ndio, sawa. Haya, kwa sisi ambao tumenyosha mikono, kama uko tayari kabisa kubatizwa maji mengi, basi Baada ya ibada hii utamwambia mama hapa, alafu nitapanga siku tuende tuwabatize maji mengi. Haleluya!
Amen.
Ili mkija kwenye ibada Jumapili muweze kushiriki. Haleluya!
Amen.
Amina. Sawa, Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, njoo. Wewe ndiwe. Yes. Njoo mpaka hapa hivi. Tuliwasiliana mpaka hapa. Tulishawahi kuwasiliana hapo hapo. Michael ni nani? Who is Michael? Naiona roho ya Michael. Michael. Michael ni nani? Nani anaitwa Michael kwenu hapo? Hapo nyumbani kwenu au surrounded?
Na baba mdogo.
Baba mdogo anaitwa Michael. Michael eh?
Na mwingine pia ni alikuwa jirani yangu.
Jirani yako. Ah, sasa huyo jirani achana naye, huyo baba huyo. Huyo ambaye ni ndugu. Ameokoka. Kwa sababu namuona huyo Michael katika maono, ninamuona ni kama ameenda mahali. Ni kama ameenda, sio ni kama amekwenda mahali. Nikisema mahali tunaelewa eh? Tunaelewa eh? Ameenda mahali kwa ajili ya kwenda kutafuta kitu fulani kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya maisha kuweza kusonga. Sasa ile roho naona na wewe imekuja kwako. Yaani naona ile roho ya Michael na wewe imekuja. Ulisha kwenda mahali? Hapana. Kwenye naongelea vilinge. Haleluya. Kwa hiyo nikasema haleluya. Sawa, hamna tatizo. Kwa hiyo naona hiyo roho. Sasa huyu bwana huyo ndugu sawa. Ngoja niongee kwako. Naona pia kuvunjika mkono. Yes, mkono na mguu. Ndio, naona mkono. Tena naona ni ajali ya pikipiki. Naona mkono, yes, ndio mkono na mguu. Tena naona kama inaanza mguu. Mguu. Unaishi wapi? Ni mtu wapi? Mwenyeji wapi?
Nyumbani kabisa au kabisa?
Mwenyeji wapi? Kabila wapi?
Ah, Songea.
Songea. Haleluya. Ulishawahi kufika Handeni? Handeni Tanga?
Ya muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Sana. Unajua ni Handeni au lakini Tanga nimesha
Uliishi huko?
Muda zamani sana.
Aha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sawa. Kwa hiyo nitakuombea hiyo ya kwanza ya kuondoa roho ya ajali. Maana naona ajali ya pikipiki, naona kuvunjika mkono na mguu au mguu au mkono au vyote kwa pamoja. Cha pili ambacho naona pia ni kama naona kuna kama askari wa nini wanyamapori eh? Hawa ni nini tagemu eh? Unahitaji wale watu wale ambao wanazuia majangili wale gemu eh. Ndio gemu eh? Eh. Ni kama naona kama wanakuzunguka hivi, kama wanakuzunguka, kama wanakuzunguka, yaani naona wale game wakiwa wanakuzunguka, alafu naona kuna kama kuna mtu simpati vizuri rohoni, ila kama rafiki au ndugu, naona yeye ndo anafukuzwa kabisa. Wewe wamekuzunguka, lakini kama hujaonekana, lakini huyu mwenzako yeye ndo anafukuzwa hivi. Haya, unafanya shughuli gani? Ni mwalimu. Nani anafanya kazi za tua au kazi za au anajishughulisha na mambo ya nini hizo, mambo ya huko porini?
Mtu ambaye upo nao karibu wanakuzunguka.
Kwa pale sasa hivi.
Nani anajishughulisha na shughuli hizo? Maana yake ni nini? Ni kwamba huyo mtu atakuja kuletea dili ya jinsi hiyo, mimi nikwambie hivi, ukatae. Maana sisi naona mtu ambaye anafanya hizo shughuli kwamba anakuja anakupa dili, anakupa kama njoo bwana, kuna dili hapa, hii nalipa, hebu tufanye hivyo. Kwa hiyo unakuwa unafanya kila weekend au kwenye misimu fulani huwa nafanya. Naona hivyo rohoni. Yaani sasa, yaani ninapoongea hapa ni sana mtu ambaye amelala usiku alafu anaota ndoto. Sasa mimi naiota mchana, naota nikiwa hapa hivi. Yaani sana mtu ambaye analala alafu anaota ndoto alafu ndio utafsiri. Sasa mimi silali, mimi niko hapa nikuangalia, naona hizo vitu sasa. Kwa hiyo kazi yangu mimi, yale ambayo nayaona ni kwamba ni ya tafsiri, alafu nihamishie katika mwili, tuone yanalenga wapi. Kule ambako yanalenga ndio tunakata huko, sawa sawa. Kwa hiyo lugha rahisi ya kinabii ni kwamba kutakuja kazi ambazo zinahusiana na porini au mambo ya tours, tour kwa maana ya kwenda Ngorongoro, sijui hizo, au mambo sijui ya kuchukua nyama, kuuza nyama za porini hizo hivyo, au kuuza sijui nini ngozi au sijui mifupa. Usije ukashiriki, usije ukashiriki. Ni kama unaona unakamatwa, unakamata. Kwa hiyo itakuja hiyo, usishiriki, sawa, usishiriki. Haya, unasema ni mwalimu eh? Lakini huko kwenye walimu umeingia kwa bahati mbaya. Mungu hajakuitia huko kabisa. Haleluya. Mungu hajakuitia huko kabisa. Mungu hajakuitia huko. Haya, mahali ambako Bwana amekuita ni kwenye biashara, business, biashara. Tena ninaona biashara hizi za niseme nini? Nikisema biashara za vifaa hivi, mfano nini, ma TV, ma radio, sijui ma speaker haya, sijui ma hivyo, ma mixer hivyo, naona hivyo. Sijui nini hizo naita hizi ma circuit breaker yale, yaani naona vifaa vya umeme, electronics na vile vingine, au ndio hivyo vyote vya umeme vyote. Tukisema electronics, basi mwalimu, hebu tusaidie hapa. Electronics ni
Vifaa kama hivi.
Vyote mpaka na hizi mataa yote haya, basi ndio hicho. Kwa hiyo na kuona huko, mimi sikuoni kwenye walimu, sioni. Naona ukiwa unafanya biashara tena, hasa naona ukiwa unauza mtandaoni, tena naona vinatoka sana, vinatoka sana, vinaenda sana. Hii beti ni mpya. Haleluya.
Amen.
Naona vikiwa vinatoka sana. Ukitafsiri hapo maana yake ni nini? Anza kujiwekea mpango wa kufanya hiyo biashara. Pesa yako nyingi iko huko. Ni kweli utakuwa mwalimu, utakula mshahara wako ule ule wa kila mwezi, sawa, lakini njia pekee ya kuweza kupata kipato kikubwa lazima uingie kwenye biashara hiyo ya nini ya hizo ndio tena hata pia ukiweka na hardware pia pakiwa hata na hii hardware sawa, lakini pia uwe tayari kujikana, yani ukifika hiyo stage uwe tayari kuukana walimu, yani uwe tayari kuukana huo walimu. Haleluya. Lakini kama utaendelea kuwa mwalimu, maisha yako yatakuwa hivyo hivyo, sawa. Ni zile tu hela za kula tu, kula umenunua kagari kadogo, sio gari kubwa, kagari kadogo tu, labda ka ST, labda ka Premium, labda ka Subaru, sawa. Lakini ukitaka maisha ambayo ni ya juu zaidi, lazima ukubali kuukana walimu. Lakini saa ya kukana, usiukane bila ufahamu, yaani utoke kwa akili, sawa. Haya, lingine Kuna binti naomba umiti Sakina. Kuna binti namuona mweupe mfupi hivi, unaweza kuniambia ni nani huyo? Kuna kabinti na kaona fupi mweupe.
Huko kabisa huko.
Ah, ni mweupe kabisa. Haya, kuna binti namuona, basi fanya hivi, kuna binti ni mweupe namuona. Bwana ananiambia nikwambie huyo hafai. Fanya tu hivyo kirahisi, turahisishe tu. Kuna binti namuona ni mweupe. Bwana ananiambia nikwambie huyo hafai. Ila nakuona wewe unaoa Mpare. Umeoa? Haleluya. Sawa. Namuona Mpare. Au tayari yupo Mpare? Hapana. Ndio, namuona Mpare. Namuona kuna binti wa Kipare, ingawa familia yao kidogo ina matatizo, lakini wewe usiangalie hiyo familia. Hapa naongea mambo yajayo, yaani haya mambo yatatokea, yaani muda sio mrefu utaona yanatokea. Kwa hiyo namuona binti ambaye ni Mpare, familia yao kidogo haiko sawa sawa, ina makwazo, ina mauzi, lakini wewe usiangalie ile familia sawa sawa. Naona pia ukiwa na watoto watatu. Sasa hivi una wangapi? Na mmoja. Naona pia ukiwa na watoto watatu. Sawa sawa. Sasa katika kutafuta kwako kwenye kuoa na kwa hivyo, sawa, make sure zingatia kabila, zingatia kabila, Mpare. Unanisikia? Usije ukaenda ukachukua Mchaga au ukachukua Mnyiramba au Mdigo au Mhivi. Hapana, usichukue Mperesi. Haleluya. Au Myebusi. Ah ah. Zingatia kabila.
Sijaelewa.
Hujaelewa?
Kwenye makabila kuna mchanganyiko. Kwa maana
Mpare. Sisi tuko kwenye Patrilineal society. Jamii ambayo inachukua upande wa baba. Kwa hiyo tunaangalia upande baba, ni mama wa babake ambaye ni Mpare, yani ni Mpare. Kwa hiyo zingatia hilo Mpare. Kwa nini? Atakusaidia sana kwenye mambo ya biashara sana mno, yani sana, na utapiga hatua kubwa sana. Zingatia ipi? Mpare. Sawa, sogea nikuombee, sogea hapa nikuombee. Funga macho. Mantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Seki ni nani? Seki Shamantorianda rabasika. Mzee usio na hofu wewe sema.
Basi
Mashantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Seki kwa maana ya Semkiwa, Seki kwa maana ya Semkiwa, yaani hiyo Seki ni kifupi, lakini ukirefusha itakuwa ni Semkiwa, Semkiwa au Sechangwa, yes, ndio Mantorianda rabasika, yuko Tanga huyo, Mandorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, kila nguvu inayokuzuia usipige hatua kuanzia sasa naiondoa katika damu ya Yesu Kristo. Kila uweza wa shetani unaosimama kukufunga miguu usipige hatua nyingine mpya kuanzia sasa, ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu manterianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Miguu yako, hatua zako za maisha kuanzia leo, kuanzia sasa zikafunguke, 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 zikafunguke. Fanya hivi, fanya hivi katika jina la Yesu. Mikono yako naibariki katika jina la Yesu Kristo, naibariki kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mikono hii ikashike uchumi, ikashike maisha, ikashike familia kuanzia sasa, ikashike mahusiano, ikashike familia katika jina la Yesu Kristo. Laana kwenye mikono ikuachie Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Kristo. Amen. Na kae. Haleluya. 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 Manti rianda rabasika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakikisha unaangalia huku mbele. Mama kule, angalia huku mbele, niwaone usoni. Oh, kukaa hivi naonaje? Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Njoo. Pale nyuma kabisa. Haleluya. Haleluya. Mbona naona kuna nini? Naona kuchanganyikiwa. Ni nini tena? Funga macho. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Shantorianda rabasika. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni kama kuna pepo kama la ukichaa hivi. Kama la ukichaa au kuwa nini? Kuwa nini mwendawazimu eh? Yaani ile kufanya vitu ambavyo baadaye unajuta nisingelifanya. Kufanya maamuzi ambayo baadaye unayajutia nisingefanya. Funga macho. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo roho ikuachie sasa. Hiyo roho uliovikwa. Hiyo roho uliovikwa katika mitaa, hebu nyuma yake, katika mtaa, katika kabila, katika ukoo, katika nchi, na kutenga nayo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, na kutenga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu aingie ndani yako sasa, akuongoze, akupe ufahamu, akupe akili kwa jina la Yesu. Kila ufahamu mbaya na ufuta kwa damu ya Yesu. Kila akili mbaya naifuta, kila nia mbaya naifuta, kila uwepo mbaya wa shetani naifuta katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa uwe huru, Bwana akuongoze. Amen. Na kai. Njoo, njoo. Yes. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, achilia nguvu zako, achilia uwezo wako e Bwana. Hicho kifungo ulichofungwa, roho ya mapooza, roho ya kupooza, roho ya uzubaifu, roho ya maanguko, roho ya kuchelewa, kuanzia sasa naiondoa kuchelewa kwenye uchumi, kwenye maisha, familia, roho ya kucheleweshwa ikuachie kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akupe hatua, Bwana akuwezeshe. Amen. Haleluya, haleluya. Njoo, njoo bwana, njoo. Wewe njoo. Mbona naona kama kuna vitu vinataka kurudi? Mbona kama naona kuna vile kama mambo yale ya kale ni kama nataka kwenda kurudi. Hebu niambie, jana nini kimetokea pale kwako? Au nini kimetokea around kuanzia jana? Jana ndio. Au juzi jana au mpaka leo asubuhi. Kuna chochote kimetokea? Kama kuna maisha nataka kurudi kule kule tena. Sogea, sogea basi hapo. Funga macho tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ugeni ambao umepata kuanzia juzi mpaka leo asubuhi. Umepata ugeni?
Na jirani yangu yuko hapo nyumbani anapangisha lakini ndio jana kabisa sijamuona, lakini leo asubuhi nimemuona na juzi nimemuona tena asubuhi.
Mmesalimiana?
Tumesalimiana na akaingia ndani na kitu nikarudi. Nikamwambia nikae na mtoto wake, nikamwambia mimi naenda kanisani.
Sawa.
Ndio.
Ndio maana naona hicho kitu, na mbona kuna hali tena zile za mwanzo, unasikia? Hebu akae na mtoto wake, sawa eh? Yeye kama na unasikia? Yaani ujirani upo, lakini mko na mipaka, msishirikiane. Msishirikiane. Sababu naona unafanyaje, unarudi kule kule nyuma tena, lakini naona ni mtu anakurudisha nyuma. Maana unaweza kuna ugeni wote umekuja hapa, maana ile kuna roho ya mtu unayo imekuvaa.
Maana alikuja kule akaniambia kuna kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa amenifundisha kwake, na mimi kuna kitu fulani alikuwa ananifanya.
Akufundishe kazi yake.
Anifundishe kazi yake, Mimi pia anifundishe ya kwangu.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Lakini kwa siku ile kuna siku nilifundisha ya kwangu, lakini ile ya kwake yeye anasitasita kunifundisha.
Unaona? Chana naye, sawa?
Sasa.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya kurudi nyuma naifunga kwa jina la Yesu. Hakuna kurudi nyuma tena. Roho ya mapooza, kurudi nyuma katika uchumi, katika afya, familia, naifunga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe wakala wa kuzimu uliyetumwa kwa nafsi ya mtu kuyaharibu maisha ya huyu mama, kuanzia sasa hiyo roho ya wakala ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ukaachane naye, sawa?
Amen.
Nda wakae. Haleluya. Bwana asifiwe. Aya, naomba ushike sadaka yako alafu nitaomba. Haleluya. Haleluya. Ulishawahi kufanya biashara ya mafuta? Ulishawahi kufanya biashara ya mafuta?
Wanawake zamani.
Mafuta haya ya ndani haya ya kupikia haya ya kupika, ya kupikia alizeti safi, korie ya kukamua mfanya na basi. Mojawapo kati ya biashara ambazo pia utafanya ni hiyo ya kukamua mafuta. Kama yes, ndio sawa. Mungu akutie nguvu, akuwezeshe. Ah, njoo tu. Geuza kule. Unasikia? Mungu akikufanyia mlango au njia, ufanye biashara ya mafuta haya kabisa ya kupika haya, kwa maana ya nini hizo, hizo kama utaweza kukamua, ukanunua mashine ukamua ni sawa, au ukasupply pia ni sawa, maana pia naona hiyo biashara ya mafuta ya kula, si haya kujipaka, haya ya kula. Kwa hiyo ukaandika kwenye diary yako, uandike katika yale ambayo nimekwambiaga, na hili pia liweke tena hili nafikiri ndo liwe la kwanza, ulipe kipaumbele. Ushawazaga?
Kenda mpaka kule. Singida Singida.
Sawa. Yaani itakiwa kipindi kile kile ungeanza sema anyway, hamna shida. Ndio maana umekuja hapa tunayaona, alafu na tunayasema. Ukifanya hayo lazima itakwenda, itaenda. Ila kwa kuanza, kama ni kukamua, kwa kuanza usianze na kulima, anza na kununua, unakamua, unatoa, unanunua. Tena nafikiri hiyo haitakusumbua sana. Unanunua magunia kadhaa, labda ni ya hii ya nini, labda ni ya alizeti au ni ya nini ya, au hizo zile mbegu ambazo za mafuta zile, mafuta mbalimbali kwa mbegu mbalimbali unachukua unakamua, alafu unatoa, utaona kuna jinsi tena kabisa location za kuuzia, location za kuuzia naona pia, naona Moshono, naona Kijenge, naona pia hata Moshi, pia naona Kilimanjaro, naona pia wapi, kwa maana huku sio sana.
Haleluya. Na nyingine hadi huku. Sawa. Funga macho tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana. Wewe Bwana ukasema nami kuhusu habari ya kazi na biashara. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako. Bwana ukamfungue katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu kwa damu ya Yesu. Pokea uweza wa biashara, pokea uweza wa biashara katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, na kuvika uweza wa biashara kwa jina la Yesu, na kuvika uweza wa biashara kwa jina la Yesu, hatua za biashara kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe hatua sasa, akupe hatua mpya, utu mpya katika biashara na fedha kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Na wakae. Haya, shika sadaka yako niombe. Haleluya. Hii ndio shida kwenye audio, watu mmepungua. Wale ambao ilikuwa niongee neno hapa mmetoka. Kwenye ibada unakaa mpaka mwisho, hata ukisikia na nahudumia wengine huku, na wewe kaa tulia hapo unanisikiliza. Kuna huyu anaitwa nani? Nani Freddy hayupo. Haleluya. Funga macho yako. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya hazina ya sadaka aliyoshika huyu mama, huyu kijana, huyu mtumishi, huyu mzee, huyu binti, huyu mtoto. Bwana wabariki watu wako, Bwana washike mkono, Bwana wawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Bwana utufungue, utupe na hatua tuone utukufu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Fungua tenzi namba 38. Tenzi nambari ya 38. Tenzi namba 38. Twende kwa Yesu, kuanzia kule nyuma, mimi nawe njia aponya tu. Haleluya. Hapa asema ona furaha na tutaiona yoyo ikita kwako kwako na milele wana na wake furahini mkisi ndiye mfalme. Ona furaha na ako nawe ka. Eti Jasmini nani? Mama pale mwenye Jasmini nani? Jasmini.
Lakini
Eh,
tulikuwa tunafanya naye kazi,
sasa hivi yuko wapi?
bado yuko kazi.
Mko naye? Ah, wewe ndo umewaacha au bado?
Yaani yeye huko East Africa, yeye ni mwajiriwa pale, mimi huwa niko.
Eh. Ah, okay. Jasmini. Na urafiki.
Ndio.
Kuna namna fulani huyu Jasmine ni kama naona anakuunganisha kwenye mambo ya uchumi, kwenye kazi. Naona anakuunganisha. Kwa hiyo ukikutana naye, hebu jaribu kuongeaongea mambo ya kazi. Kuna jinsi atakuconnect mahali. Jasmine, maana nimeona Jasmine. Sawa. Haya, amina. Bwana asifiwe sana. Tumefika mwisho wa ibada hii. Ninaomba mwisho wa ibada kuna watu taonana, usitoke, sawa? Taonana, taongea kidogo, taongea kidogo, Haleluya. Funga macho. Haleluya. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, watu wa audio, watu wa video, watu wa YouTube. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Bwana, waguse watu wako. Bwana, wabariki wiki hii, ikawe ni wiki iliyo njema kwetu, ikawe ni wiki ya kuinuka, ikawe ni wiki ambayo Bwana ataona uso wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa mauti katika wiki hii, nakataa vifo katika wiki hii, nakataa magonjwa, nakataa ajali, nakataa mikosi, naifunga kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa balaa zote, nakataa dhiki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, wiki hii ikawe ni wiki ya hatua nyingine ambayo Bwana ametukusudia. Bwana tupe uzima, Bwana tupe uhai, utubariki Bwana, tukutukuze wewe katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Bwana wabariki sana, muwe na Jumapili njema. Kule YouTube, Bwana wabariki sana. Namba yetu ni ile ile ya sadaka 0783 738 104. Bwana akubariki sana, uwe na siku njema. Na kwenye audio.